Naomba niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wala watu wasije kafikia Mbowe ana nongo na Dr. Slaa. Mimi sina nongo na Dr. Slaa, sina nongo na mtu yote, lakini nawaomba waheshimu. Sikutaka kuongea maneno haya, nimebidi nizungumze. Mbowe anakuwa wa mwisho kuzungumza. Hebu fikiria taasisi kubwa kama Chadema, mnakaa vikao vyenu, mnapanga tarehe, mnapanga na bajeti zenu, well and good, tunashukuru mpaka hapo. Hamtushirikishi Chadema, mnakuja kutuletea taarifa ya kuandaa mikutano yenu. Chadema hii no. Tumekuja kamati kuu, tumezungumza jambo hili kwenye kamati kuu, tukasema hapana, tuna kazi kubwa ya kukihami chama hiki. Hawa wenzetu sio wao wa Sauti ya Watanzania peke yao, hata makundi mengine, hata ya kidini na yasiyo ya kidini, yakiwa na ajenda ambayo tutakaa tukakubaliana mapema, wala hakuna shida. Lakini kweli Chadema sisi ni watu wa kupangiwa tarehe ya mkutano wakati tuna programu ya nchi nzima? Wangekuwa basi wanatuheshimu kama Chadema, wangetuambia mapema, ndugu zetu, tuna plani 1, 2, 3, 4. Huko waliko, kama waliwahi kuishirikisha Chadema mapema, tukapanga tarehe na tukapanga maandamano yasiyokoma wanayosema wao, kama tulishirikiana kwenye hiyo hoja, watuumbue. Sasa tumewasaliti wapi? Sisi tunakiandaa chama kukamata dola, lazima tufike kwa wananchi vijijini. Ni gharama kubwa na nguvu kubwa tunatumia. Tutolewe kwenye mipango na program zilizopitishwa na Baraza Kuu kwa sababu eti tunataka kuwafurahisha watu fulani. No, hiyo Mbowe inasema hapana. Tutakilinda chama hiki, tutakilinda chama hiki tukiheshimu uwepo wa wenzetu na nafasi ya wenzetu wa makundi mbalimbali, lakini ushirikiano wetu utajengwa kwenye mutual understanding, kwenye maelewano ya pamoja ya mapema. Wakituambia mbinu hii ndio itakayotuletea, na sisi tutawaambia mbinu hii ndio itakayotuletea. Tutashauriana, tutakubaliana. Tukishindwa kukubaliana, tutaelewana, kila mmoja ataendelea na programu yake, si ndio jamani? Kwa hiyo hatujafunga milango ya kushirikiana na yoyote, lakini sisi kama chama na mimi kama kiongozi mkuu wa chama hiki lazima nisimame kwenye kukilinda chama hiki kwa kila aina ya uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao amenijalia mimi na viongozi na ninyi wazee wetu, kwa pamoja tukilinde na tukiokoe chama chetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.